All right, testing, 1 2 testing. Ah, maridadi. Na hakika tena zaidi mwanzo basi bila kuja kupoteza tena zaidi mwanzo basi wakati wowote ule wanakamba ondo operation pamoja na wanahau ikiwa pamoja na wana Isaac Florendina Scott Adkins aliyekuandalia picha kama basi Undisputed akakuandalia picha kama tena zaidi mwanzo Special Forces akakuandalia picha kama Expendable bado akakuandalia picha kama Ninja. This time round ani picha mwanzo basi kwa jina basi Close Ranger na moja kwa moja mwanzo basi na wachomo territory hizi na wapeleka tena mwanzo basi paka upande wa Mexicana, ambapo hapa tena mwanzo basi tumekuja kuingia tena mwanzo kwenye territory na mahali na ambapo basi kuna kikosi fulani mwanzo basi cha wanapolisi ya Mexican. Hapa ndipo tena mwanzo basi mara basi anapolea ana huku basi ukiingia upande wa ndani mwanzo basi kuna ulinzi ya kimataifa. Punde si punde kuna mchama fulani mwanzo basi alikuingilia star kama yo kiatu anafaa namba 80 alikuingilia star kama yo. Na hapa ndani mwanzo kuna ulinzi, kuna mlango ya kuingia, na kama uko na kitu kama chuma itabidi mwanzo basi uweke kando, mwanzo huwezi ingia ndani na silaha yoyote. Lakini huu mjamaa ukitazama vizuri tena zaidi, kuna watu fulani mwanzo basi ambao walikuwa wanawafuata. Araingia basi pando nane star kama hiyo, arakuingilia ndani design kama hii. Wale wenye basi ambao basi walikuwa wanafuatwa kidogo akaamua kuingia pia naye kwenye elevator. Kitu sio mwingine, kitu kwa jina la Scott Adkins. Ai, wase wa kuona ndani wakaona hapana, tiko seu. Watu si mtu wa kanisa, kumbe wanamjua, kumbe alikuwa anamjua Scott Adkins. Wa na kwa mshipi yake ilikuwa ni silaha, we ni kisu kingine kidedri. Kwani kuna nini? Alikuingilia star kama hiyo na kisha na maana akaanza wazia. Kwa baba naye ndio huyo. Ma Mexican. Ma Mexican wanaonyesha moto. Ma Mexican. Cheki venye alianza kuandaliwa. Ungeshindwa kwani basi amemkosea nini? Ungeshindwa tena sidi mtu basi kwani kuna nini kinaendelea? Wa! Akazidi kuingia ndani. Kufika ndani kuna wenye wanachinja upande wa ndani. We na vidosho dosho. Waratukia kuna kwa mtu kari kuingilia ndani. Aya, gringo. Gringo sangapi? Mtanipea chenye ninataka. Mtanipa chenye ninataka. Wasia. Mtanipa chenye ninataka. Manza akatoroka kupeleka soko mahali ingine. Mambo kumbe haribika. Unakatwa mdomo. Unakuwa na mdomo kubwa. Kisha chenye nataka ni hii. Anataka sister yake ama mtoto wa sister yake. Anataka mtoto wa sister yake. Na cheki na mtoto. Aliambia pesa kama unataka kukufa, haraka haraka tena mtoto unipeleke mara kuna mtoto. Kumbe kuna mwenye survivor. Wase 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 kumekufa. Kifo imeingia. Kwani unasema kitu gani? Kuna nani aliingia? Kwende kucheki. Watu wengi ashakuja kwenye dunia. Lakini kutafuta mwenye basi amfanye kitendo aoni sehemu zote. Punde si punde akaona kuna mjamaa kanatokeleza upande mwingine, wakachua flow mahali alipo. Haraka haraka tena sisi mtu basi wanapolisi kuingia upande wa ndani. Huyu na yeye akachukuliwa. Hapa ndipo kuna mtoto sangu, hapa ndipo kuna manzi. Akadai hapa ndipo. Na huyu naye alikuwa na chini fulani akifunga kanyang'anywa kifunguo. Kisha akaambiwa kama umethubutu kukusa huyu mtoto, kama umejaribu hata kama kuna alama, nitawafanyia kitu ambacho mtawahi sahau. Kai mnene, tuchagusa mtu tafadhali. Tangulia. Tangulia. Kama hata akona scratch, mtajua mimi nikusema nini. Akafungua ndani haraka haraka, akaenda kucheki manzi kwanza mara moja. Ameukuza. Unanijua?
You remember me?
You remember me?
I'm here to get you home, sweetheart.
Nataka nikupeleke nyumbani. Ameukusa, kuna mtu amekukusa. Kai tuchagusa. Ameukusa, akadai bado.
Sort of touched you in
Achakuumiza, achaniumiza, hata chakula chaniletea. We tumeletea chakula ntanganyana. Yaani mchaletea chakula ngebe bigoro. Eh? Owa! Muna Weke mwenzi mtoto wa nani hapa ndani? Wa! Akisha kafuruta toe sura hapo kando. Manzi na huku na kurudikana wamestuka vibaya zaidi. Akafurutwa hapa basi kufichwa sura. Akafurutwa kidogo hivi. Akasikia kumekuchwa. Kumbuka mtu basi ashajulikana. Kuna mtu ndani lakini wanakuta wakute nani? Wa! Kwa 1 second wanaume mnaona moto. Kisha kafungura tena zaidi Manchester kama hiyo. Haraka haraka fasta fasta. Na hapa nako kwa ile kifunguu utazame vizuri mwanzo basi kulikuwa na nini? USB fulani. Akaambia mwanzo namna gani? Ni wakati nikupeleke nyumbani. Nikupeleke tena zaidi mwanzo basi haraka haraka nyumbani. Na uchunge kabisa tena zaidi mwanzo hapa kumezingirwa. Juu ushajulikana kabisa mwanzo kuna mtu amekuingilia hapa ndani. Na hapa basi ashakuja kuanza kitambulishi ama basi kushambulia watu na kuangamiza watu wengi. Huku nako tunaingia kwenye introduction ya sinema. Chest Cantareta. Erkone kwenye ruti za mwanzo mwanzo bado Nick Achin Lungda. Pia basi alikuja kuzika kwenye horror cinema. Maridadi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Ama ukipenda tena zaidi basi ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Tony Arabereso pia basi alikuja kuzika kwenye horror cinema. Na ikiwa ni dasini moja maridadi tena zaidi Jack Rabarosa na Anthony Fernandez. Wote ni kati ya watu basi wahusika tena zaidi. Akukondore kwenye roster na kina Scott Evans na Reddy Holla. Wote basi wahusika kukuandalia kwenye horror cinema. Ni kwenye ruti hapo basi mwanzo mwanzo, na kwanza basi ni upande wa Mexicanda. Wale wote mchaendanga Mexicanda, nataka tena zaidi mwanzo mkae vizuri zaidi. Mwanzo hapa basi ni upande wa Mexicana. Shannon Makarania huyo pia ni bin Adam bado arusika kwenye roster na kina Andrew Hunter na kina Ian Marina, wakawa raini producer wa horror cinema bado. Jatro na Shente Dax na Taylor wakawa co-producer wa sinema bado, pamoja na Steve Edwards akakuchomorea muziki bado kwenye horror cinema. Rin Katisa na Jeremy Marinas wote basi bado ni wahusika kabisa tena zaidi, ambapo basi walikuja kuchumuia basi kwa ile picha, na pia watu wote wakakaa pamoja basi wakatuandalia basi picha ya siku ya leo maridadi. Ala hatal rasa arusi kabia bado na kina Nick Roster Maria wote ni kati ya watu basi waruhusika kukuandalia kwenye Roster. Scott Adkins akawa executive producer. John Ronda na Shender Next basi akawa tena zaidi mwanzo basi mwandishi Oribicha bado, Aubrey Bank akawa producer bado wa horror picha bado. Isaac Floridin akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo na mwisho ya ma introduction. Na tulikuwa tunaendelea na safari mtazamaji, upande wa Colorado, Arizona bado Dersanda, upande wa Arizona huku nako, wakati mtu alikuja chukua basi romance wetu mwanzo basi Tere akaamua kuchukupeleka tena zaidi mwanzo basi mahali pazuri, lakini manzi hakujua ni venye hakujua namna tena zaidi mwanzo basi venye alitekwa nyara mwanzo hakuchielewa, baka alikuja kumuuliza tena zaidi mwanzo basi Scott Adkins ni kama mwanzo anaitwa mwanzo basi mjomba anaita ango, akauliza mwanzo basi ni nani ambaye alikuja kuniteka nyara, ni nani? Is he stepdad? Akaambia ndio, ni babako ya kambo. Kumbe babake ya kambo, baba yake ya kambo mwanzo stepdad ya huyu manzi mwanzo babake mwanzo alikufa. Ukisikianga stepdad ni baba basi ya kambo, mwanzo baba yako akufe na mama yako aolewe na mtu mwingine, lakini mwanzo yule mwenye alikufa alikuwa basi amekusaa. Kwa hivyo huku akadai mwanzo basi mwenye alifanya mambo yote mwanzo basi kamatwe is your stepdad. Kumbe kwenye territory za wale magaidi kuna kijana fulani nephew ya changiri fulani mwanzo basi kwa jina la Kazia. Huyu basi ni Fernando Kazia, kati ya watu ambao walimalizwa ikiwemo nephew wake kama mtoto wake mwenye alikufa. Sasa mwenye alisalia ndio huyo anaelezea.
Sale de la nada. Sé que no era otro cartel. Nunca escogerían A un gringo.
Arotang arkotoria argringo. Anaulizwa tena sidi mtu huyu mtu alikuingilia namna gani? Ha? Uliona sura? Akasema ni Kemonda. Kama ungeingia hapa ndani ungeona venye mtu anafanyiwa. Na ni kama mtu ametoka, ni kama ametumwa na Raymond. Sasa akishindwa Raymond. Kumbe Raymond ni baba ya manzi wetu. Na Raymond alikuwa ashakuja kumuuza yule manzi. Mtu basi alikuwa basi ashakuja kumuuza yule manzi, kumuuzia hapo basi huyu kazi ya Fernando. Sasa alikuja kwa mtoto tena mtu basi kama Raymond alimtuma tena mtu basi mgeni, na alikuwa Kemonda wazimu. Unasema nini? Venye watu venye alifanyiwa, kama si kuingia ndani ya kabati ningeona moto.
Quiero sufrir un poco.
Akaulizwa
Hasta creo que le gustó la vieja. Mi hermano podía hasta que quisiera.
huyu, akaulizwa, ukumbuke hapa kuna mamanzi, na kumbe yule manzi ni kati ya wale watu wanasafirishwa kufika territory hizi. Wanasafirishwa mamanzi, wananunua madem hapa ndani. Kwa hivyo huku nako akashindwa kwa nini mwanzo hakuchukua nani yule wengine. Lakini akidi mtu basi hapo basi juu hapo basi ni manzi mwenye alichukua mwenye basi alikuwa amewekwa ndani. Ni kama Raymond basi alifanya. Kwa hivyo akaulizwa, nataka uniambie wewe uliingia ndani ya kabati chini badala ung'ang'ane uzuie mtoto ambapo ni ya pesa nilinunua pesa yangu. Ha? Ukaingia ndani ya kabati na mimi nakulipa. Ha? Munene. Si munene, hii si mambo ya munene. Koya sikere ya chito nia. Koya ito nonis kotorokwa na mtoto akachukuliwa. Ha? Munene, oh ndoko nyie munene. Okay. Sawa. Umefanya kazi mzuri. Unalipiwa kwa mwezi ni kuingia chini ya kabati. Maya? Unafanya kazi mzuri kwa malipo, unalipwa bure. Alinyongwa. Cheki. Juu mtu ni mbaya, unajificha ndani ya kabati. Hiyo ndio mnalipwa. Wah! Finyo kumalizwa. Kisha Fernando Garcia akasema anataka haraka iwezekanavyo yule mgeni afuatwe faster bila kucheka na mto.
No se esconde.
Upande wa Macredi ama ukipenda tunasema upande wa Macredi, huku nako ni mahali na ambapo mtu basi mjametu anakuingilia. Huku nako mtu basi akiwa basi na mtoto wake ni kama mtu basi mtoto basi ya sister yake anakuingilia star kama ya mtu basi. Hapa ndipo chumba sister yake na aliolewa basi upande wa Mexican. Huku sister yake ndio huyo, sister yake Scott Adkins.
Oh my God.
Oh my God. Ilikuwa sasa mimi ni kama mtu nitakuona tena.
Sweetheart.
Ama ukusa? Alikuumiza?
About you. Did they hurt you?
Did he hunt you? Akamsema I'm fine. I am fine. Kumbe basi sister yake alikuwa amemuita Scott Adkins brother yake. Huku nako basi aende kumsaidia mtoto wake. Kwa hivyo alimueleza Scott Adkins, sichunda sema sana namna gani. Lakini akamwambia hapana. Hata sio hivyo, nilikuwa na brand zingine bado. Lakini kwa sasa mwanzo basi mimi naona hapa si vazuri mahali pa kukaa. Itabidi mwanzo muame. Kama uko na msee ambao mwanzo basi alifanya brand ambao baka ijulikani mwanzo itakaa namna gani, bako unaniita mambo si mazuri. Na kumbe upande wa Mexican kuna basi masheriffs ama kibena tena mwanzo basi wanapolisi wa border hawa sasa. Unalikuwa basi kana ponga na mtoto wake akapigiwa simu na Garcia ama kibena Fernando Garcia. Kumbe Fernando Garcia ni kachangili fulani ama kibena is a drug dealer. Akapigiwa simu na Garcia. Kisha Garcia akakuja kumuuliza tena msaidie moto namna gani? Nataka tufanye biashara tena vizuri kama vile tulikuwa tunafanya. Lakini kumbe basi huyu basi Sheriff Jeva alimueleza tena Kasia, sifanyangi tena ile mambo tulikuwa tunafanya. Kumbe basi Sheriff Shefa yeye basi alikuwa anapenda kitu kidogo. Na juu ni changili alimueleza fanya hivi, ninakupeanga pesa. Kwa hivyo kuna mtu amekuja kuingia kwenye territory zangu na amechukua yule manzi mwenye ulikuwa umeniletea.
Tú sabes.
Do something.
I want you to go to Walt's place.
Nataka uende kwa Raymond.
I want you to detain him.
Nataka uende mpaka huko ndani.
With
Au comes anatuuzia manzi kisha na maana anatuma mgeni. Nimesikia basi alikuwa na guest, alituma mgeni kutoka kwake akakuja kuchukua manzi.
House guest anyway.
Sasa wakashindwa house guest, akaambia sitaki kujua. Nataka tu mwanzo basi fanye namna faster. Huyu ndio changili mtu basi ni kisirane. Kwanza akatumia picha. Kumbe basi huyu Sheriff anamuelewa Scott Adkins.
That's Colt McCready. He's Walt's wife.
That one is Bolton McGreen.
Know this man?
You know this man?
Yes, I do.
Akasema I know this guy.
He was a soldier, but no one's seen him around.
Alikuwa soja but alikosekananga.
Akaambia okay, fanya chambo. Sitaki kujua basi kama alikuwa ni soja, lakini unifanyie kulingana venye bado tulikuwa tumeahidiana. Pesa nakupea kila siku. Kwa hivyo nataka mtu basi unisaidie siku ya leo. Wa akadai mtu basi anataka mtu basi kumkamata Regesa. Anataka kudili peke yake. Wa sasa anataka kudili mtu basi rudika na Victor. Manake basi yule basi aspan yake, sister yake basi Scott Adkins, jina lake basi ni Victor. Kwa hivyo huku nako mtu basi unachangiri kazi ya Reda namna gani? Sheriff afanye teresta, aenda amweke ndani, kisha basi amletee nani? Ukipenda basi Gazia. Huku Scott Adkins naye basi ndio huyo. Alikuja kufahamisha mtu sitaki mtu itabidi mtu ahame. Hapa si mahali pazuri ambapo kukaa.
Time overseas.
I remember we went hunting once.
Mwanzo alikuja kuambia mchumba wake asanti. Manake mali nilikuwa nimewekwa mwanzo ilikuwa sioni kama mwanzo nitarudi nyumbani. Mwanzo Fernando ni changili moja wa simu na nusu. Walifunga virago. Itabidi mwanzo akuje kuhama sasa.
Yeah, well, I didn't exactly have a lot of options.
Well, there's always options.
Wakati wa huo kikosi chake na Kazia, Fernando Kazia, ukipenda Arkatera, pia walikuingilia basi na ndiawa. Kikosi chake ukipenda Don Fernando Kazia, pia waliamua itabidi mtu wafanye kila namna sasa. Fernando Ercheva Kazia, mdosi wa kikosi cha kimagaidi sasa, pamoja na Cheche Ragos Rakarasha, wote ni kati ya wale magaidi. Ni upande wa Froderera, upande wa Mexican bado walolo yaye amechangiri kibao tena zaidi mtu kuingilia ndacho. Kuna mwingine kujera Robo ama Rombo, huyo pia ni changiri moja wa simu na nusu. Sasa kuna Safarara basi pia naye ndio huyo. Wote basi wamekuingilia basi kwa magari hapo basi tena zaidi sapei, magari sapei kubwa tena zaidi walala yaye. Na huku nako na kuingilia ungeshindwa kuwa ni manzi yako na nini. Kuna Akwira, kuna Akwira, kuna Akwira pia basi kwenye kikosi cha kimagaidi Brasisma Zisma wa na Odis, huyo ni Mjaruo kutoka Gero, pamoja na Ramosa walala yaye wamekuingilia basi in full force. Awacheki na mtu this time round. Unataka manzi na hapa tena zaidi mtu ungeshindwa kuwa ni manzi yako na nini. Washalala maridadi. Ala, hata hivyo mtu basi manzi wetu naye basi wakati alikuwa anataka kutoka, punde si punde mzee wake alifika. Ukipenda aspand ama ukipenda hata mtidi mtu basi rudikana mtu basi nini? Mzee wake wa kambo mwanzo basi mzee mwingine. Unasikia mzee wake mwanzo basi alikufa. Alikuingilia ndio huyo. Wakati kupata habari mwanzo basi ati mtoto wake basi ameokolewa hapa, alikuingilia. Hakuamini kupata shemeji wake ndio huyu.
Down on us now. I had to do something, Walt.
Ingebidi nimuite brother yangu aende kumuokoa. Sasa wewe kashindwa.
And who could blame
Lakini akakuja kuulizwa, ulikuwa wapi kwanza?
that you did?
Ha?
What are you talking about? I had everything under control.
You can't even control your own five senses.
Kila kitu ilikuwa ziko ndoro kuniokoa. Lakini wakati mwanzo basi unajua mwanzo mahali mtoto alikuwa ametekwa nyara alikuwa akaambia hakuna hacha kuongea.
Yeah? How many people you ghost?
Akaulizwa, nimesikia kwanza umeangamiza watu wengi. Hata nimebidi nikuje hapa nichukue bibi yangu na mtoto. Juu wewe unatafuta wewe. Ingolonji ni ngaguna. Unaongelesha na namna hiyo. My sister karibu akufe, mtoto wake karibu akufe. Eh? Wewe. Okay, mutia onyi. Pole pole. Pole pole munene amuna maila kwenyu na kuanda nyun awo. Ninataka kwa mata juu mimi nimejua mambo si mazuri.
I gave it back.
Kwa hivyo juu wewe mambo yako ni ngumu. Wakati nilitoka nikapata mtoto ametekwa nyara, akaambia hapana.
Son of a bitch.
This one is all about you.
Angela.
Hii yote basi ilibidi mtoto akamatwe ni juu yako.
You got to believe me. I came back here for you. For both of you.
Alijitetea.
So we can all get the hell.
Okay, tuende tuame. Hata mimi nimekuja tuame. Manja aliambia hakuna mahali tunahama na mtu kama wewe. Toka na uende. Unafanya baba na hata hakuna kitu unafanya. Baka nikamuita brother yangu anisaidie. Wewe ni mzee aina gani? Akajifungia ndani ya nyumba. Huku nake sikuta kama mtu basi kuondoka na sister yake. Lakini unasikianga mapenzi, mapenzi na nini umzito. Manzi kufika hapa akaona nyumba kubwa. Kai. We. Nikitaka kutoka sasa sina mtu wa kununua unga. Tafadhali.
No.
Genda mkura story. Eh? Ima kotaka bari ngurui.
Unataka mpaka ukufe? Uko iguru chone.
Yeah.
Kigekera no rosi tunio. Huyu na Manja akasema namna gani?
Some money running drugs across the...
Akasema yeye alikuwa anataka do. Kwanza kumbuka Saidi mwanzo baba yake Manja alikufa. Wakati alikufa mwanzo basi alikuwa kuna mtu wa kumsaidia basi huyo mama. Sikiza mwenye akielezea. Mwanzo wakati mzee alikufa, hakuna mtu mwenye alimsaidia.
Jim died and Haley was left without a father.
Jail alibaki bila baba.
He was a good man.
He was a good man. Hata Mungu aweke mahali roho yake mahali pema peponi. Na kwanza wewe ulikuwa wapi kwanza?
Away doing God knows what.
Ulikuwa unafanya kitu ambacho Mungu tu peke yake ndio anajua. Haijulikani kazi gani unafanya. Right on time. Wakiponga waristukia kuna magari kwa mlima. We, upande wangu lote, mlima yangu rote kuna magari zinakuingilia star kama yo. Ai, akame Manzi hatutakaa hapa. Itabidi tuondoke. Lakini Manzi hataki kutoka. Zistaki hataki kutoka hapa. Mwanzo brother yake atampeleka wapi? Ilibidi kuja kumaliza Scott Adkins. Itabidi mtu ujifiche. Kwanza hawa ni wanapolisi. Hawa ni wanapolisi watakuja kuchoba basi nini anataka. Kwa hivyo Scott Adkins ajifiche kiasi. Upande mwingine naye basi naye rudi kana mwanzo wa Victor Raymond ni kubanga brand ya kutoka nje. Lakini kidogo karisikia basi kuna mangurumo za magari. Kuna mangurumo za magari. Una akadai mwanzo wacha niingie kwa chago, tutakuja kuonana baadaye. Ongea na watu, wacha nijifiche kiasi. Scott Adkins sasa ajifiche. Juu pia Scott Adkins ni most wanted, anatafutwa bado. Sasa naye basi aspano wake ukipenda basi arudi tena kwa mchezo wake Scott Adkins kuchungulia chungulia akaona mjamaa amejificha. Akachwa son of a bitch. Son of a bitch. Kwa nini? Huu mjamaa hakuna mtu mmoja anajua mtu alifanya deal auze mtoto wake basi arudi mtoto wake wa kambo. Ana hakuna mtu mmoja anaelewa. Lakini yeye basi ndio makosa ni yake. Alimuhusianga ba Sheriff Rone, Sheriff Chava, naye Sheriff Chava akamuuzia kazia. Juu kazia kuna biashara basi ya mamanzi. Sasa wanapolisi walikuingilia basi sara kama isha. Huku Scott Adkins basi Scott Adkins amejificha upande mwingine. Akaingilia basi Sheriff Abande Chefa na kikosi chake. Hawanataka wametumwa na Kazia akuje kumwanda hawa basi Raymond. Anataka kuja kumkamata Raymond. Na kumbe huyu Chefa anamuelewa vizuri zaidi Scott Adkins ni nani.
What the hell?
Sasa huku nako mtu basi Victor na hana habari. What the hell are you doing here?
Unfortunately, it's about I'm gonna have to...
Aliambia you are under arrest.
What?
For what?
What for?
Nimefanya makosa gani?
This is bullshit.
This one is bullshit.
Thing.
Akaambia hapana. Hii mambo yako tutaongea kwa gari. Juu hataki mtu ajue. Mtazamaji nataka ushike vizuri zaidi. Huyu Chefa na Victor walifanya deal ya kuuza mtoto. Lakini sasa hakuna mtu wanaelewa. Ilibidi mwanzo kudai namna gani? Huyu Victor awekwe ndani, awekwe kwa gari, mambo yao yataenda kuongelea kwa gari. Akawekwa basi pingu sar kama hiyo ili uende kuongelea basi maneno kwa gari. Lakini wakati mtu basi don't do anything.
In here.
Eh? Na unajua sijahusika na chochote ambacho imefanyika. Akaambia mambo yako utaongea naye kwa gari mwanzo basi kama penye awali. Sasa huku na kumwanza alikuja kumuuliza tena zaidi mwanzo basi jina lake mwanzo basi ni Anjira. Alikuja kumuuliza tena zaidi mwanzo what is going on?
Hey, just listen to me.
Akamuuliza brother yako ako wapi? Manja akasema sijai muona brother yangu.
I haven't seen my brother in years.
Sijawahi muonanga brother yangu for years.
Harboring a fugitive is a hefty crime.
Akaambia nimesikia brother yako alikuwa mtaa around.
You think Colt did, Sheriff?
Well,
Brother yako alikuwa mtaa.
Walt here.
Lakini huyu Amanda ilibidi kubonga akakuja kumueleza Sheriff.
Get him out.
Kumbuka wewe weka umjamaa ndani, kwani kelele ya nini? Weka ndani. Anakaa namna gani hapo? Lakini Manja alikuja kumueleza Sheriff huyu namna gani? Kumbuka tena Saidi Bonto basi mtoto wangu alikuwa ametekwa nyara. Sasa wakati alikuja kumueleza Sheriff mtoto wangu alikuwa ametekwa nyara, ngoja wale wengine wasikie. Abande kitu gani hiyo? Ati kidnap. Ati kutekwa nyara. Ndio nilikuwa nimetekwa. Ai, hii kesi ni kubwa kabisa. Abande ile kitu iko hiyo mjamaa, hebu tuisikie hiyo kesi vizuri. Wewe nyamaza kwanza. Ah, mkubwa.
Dr. Brace isn't down here.
Jeffa.
Calloway, hey, you're...
Lazima wewe akaambia nyamaza.
Am I clear?
Am I clear?
Never question my authority.
Never question my authority.
When do
Usiwahi jaribu. Haki hiyo kesi ilikuwa ya maana mnene. Akaambia nyamaza. Mtafanya kitu ambacho nawaambia mfanye. Juu huyu Cheva hataki watu wake wengine waelewe chenye anafanya. Kisha Manja akakuja kuuliza namna gani? Kumbuka brother yako amefanya one very big mistake. Alienda kuingia kwenye kikosi cha kimagaidi ama kikosi fulani basi cha watu fulani kwa jina basi Kasia. Na kisha akaanza kuangamiza watu wengi. Anatafuta kuwekwa ndani.
Just because I know him doesn't mean that I'm going to stop doing my job.
Lazima awekwe ndani.
Now,
Sitakoma. Mimi ni sheria hapa na lazima awekwe ndani. Manja akakuja kumuuliza mtoto Cheva namna gani? Kumbuka mlikuwa mnafanya kazi kitabu naye. We! Huyo mjamaa amejificha hapo. Kutokocha yuko na watu amejificha.
Akauzwa. Aliuzwa mjamaa Scott Adkins. Na unasikia sister yake alikuwa amesema hata hamjui mali yako. Maskini Scott Adkins. Manzi hakuamini mpaka akakuja kuuliza, "What is wrong with you? Kichwa chako ni mzuri kweli." Lakini huyu anataka mwantu basi Scott Adkins akamatwe. Juu Scott akikamatwa hapo basi huenda atawachiliwa. Huenda tukuje kuachiliwa. Sasa wakati mwanzo Cheva alipata habari mwanzo Scott Adkins amejificha hapa, ikabidi mwanzo rudi kare mwanzo basi aende kubonga naye. Hawa basi wanabulizo wazuri. Akaambia manzi, hebu tokeni mwanzo kuingia ndani ya gari kwanza. Tujue mwanzo kuna nini kunaendelea. Unasikia mtu mwenye ako hapa ndani is a killer. Ameangamiza watu wengi tena zaidi. Kwa hivyo hatujui chenye kinaendelea. Itabidi mkae nyuma ya gari kwanza. Kisha Cheva akaamua kuongea na Scott Adkins. Huyu naye akapelekwa kwa gari lingine. Huyu naye Victor akajaribu kupelekwa kwa gari lingine. Bash. Scott Adkins aitwe mara moja.
Colt, it's Jasper Calloway. It's been a while. Now,
Come out now.
in there.
Dokeresea nje faster. Ai. Kusikia mausikiangi.
Come out,
This one is the last chance. Toka nje haraka na mikono juu.
including you.
Ako na M16, ako na the shotgun. Scott Shasha.
Colt, this is your final warning. I'm coming to you.
This one is final warning. I'm coming to you. Ningependa nikuje basi ikiwa ni mtu mzuri. Lakini ukitaka basi the hard way, we are coming the hard way. We, munene. Abande Ibrono. Mukute mara moja. Ai, na unasikia ni mtu kila. We, nimesema kuteni yeye na muleta hapa mara moja.
He won't try and kill you. Angela's first husband, he used to be sheriff. Him and Colt were close.
She used to be sheriff. Alikuwa sheriff kitambo. Huyu mnyama mtu alikuwa mwanapolisi kitambo. Kwa hivyo hawatawapiga marisasi, itabidi mtu basi mukute na kisha mumkamate na mtoe hapa nje. Sasa wana wakashindwa, lakini itabidi mtu akubali. Huyu ndio inspector, huyu ndio kusema sasa. Alitoa basi kabunduki star kama hiyo. Ai, Scott akachwa hapa si kuzuri. Hapa si kuzuri. Hapa basi anything can happen. Hapa mambo si mazuri hata kidogo. Ulolo yaye. Akapaki nyuma. Don't shoot! Msipige basi kurudi kana mchomba wangu risasi. Wakaamua kwenda ndani. Manja anasema mtu basi mtu aliniokoa. Huyu mtu basi alinisaidia. Lakini hawa ni wanapolisi. Wanapolisi ni wanapolisi, wanasema wafanye kazi yao. Unasikia mtu basi anategemea sheria. Sasa Scott alishindwa, atapita wapi? Ataingia njia gani? Atakuja kuingia njia gani? Ikabidi akapanga brand sasa. Scott Adkins chacho. Ilibidi kuja kubanga brand sasa. Mwanzo hapa kuwekwa ndani mambo itakuja kuwa magumu tena zaidi. Hapa ni Mexican, ako Mexican na huku nako ameshamaliza watu wengi tena zaidi. Itabidi tena zaidi mtu achifiche kiasi. Wanapolisi nao ndio wa masharifa. Aha. Mmoja kaingia ndani, mwingine vile vile. Weka paka shasha. Lakini wa kwanza kuingia ndani, Jackie venye alifanyiwa? Wa kwanza kuingia ndani. Hey, abande unasikiaje? Ai, abande hapa. Nasikia roho yangu nakumbuka tu watoto. Mimi nasikia tu nakumbuka watoto. Ai, munanari. Masharifu. Wa! Atakuwa tupa kando. Atakuongeza makosa. Kisha akatoka na M16. Wewe, toka na M16. Don't make me shoot. Akazuiliwa na manzi. We, epa, umerie. Hataki makosa ingine. Scott atakuja kudili na watu wengine. Ingia ndani ya gari lake. Kisha akanoa na ngashasha Scott Adkins. We, ai, hataki makosa. Ningibidi mtu akuje chumuka fast fast. Hey, abande mnaona huyo mtu? Hai, abande amenikonga kifua. What on shoot?
Get him back.
I want him alive. Get him there back alive. Sasa ikabidi atume tena wale wanapolisi wengine. We, kazi ya polisi si kizuri nani? Kazi ya polisi hakika nakuanga na kibarua. Ai, ikabidi mtu achomoke faster. We, na kuna gari inaitwa 999. Hiyo gari sio mchezo nani? Ukisikia 999 inaendanga kama risasi. Wakachomoka mtu kufuata rudi kendo Scott Adkins shasha. Hapa ni mchini Mexico bado. Hapa ni mchini Mexico. Wanapolisi wa kwanza wamechokozwa. Wamewekelewa mandondi ambao basi hawangetarajia. Wametoka na wasimu tisa brown sasa. Itabidi amweke ndani Scott. Wapende wasipende sasa. Walala yaye. Ufuck up na polisi wa Mexican da. Una fuck up na wasimu saidi. Walala yaye. Aish. Na Scott ana ugomvi. Scott alikuwa amekungiria basi kumwokoa mtoto wa sister yake. Hiyo tu mwanzo na achomoke. Aye, na nasikia mwanzo Scott alikuwa mwanzo mwana sheriff kitambo, lakini huku nako mwanzo basi irudi kando. Haijulikani chenye ki what happened. Unasikia mwanzo alitisapia. Ah, 999. Walipita shortcut ndio hiyo.
Huku nako mwanzo ndio huyo.
Done. If someone had taken your boy, huh, Jasper?
Asimu yake ilichukuliwa. Kisha kaambia kila mtu ingia hapa ndani fasta fasta. Kwani tumefanya makosa gani? Kama ingieni hapa ndani kwanza mwanzo basi mambo si mazuri. Huyu brother yenu mwanzo ni Kemonda. We mkubwa, uniwachilie niende bwana. Nimekupea mtu, nimekuonyesha mtu bwana. Sikuhusika. Venye tulifanya plan. Ha? Mnene, waachilia mimi bwana. Sawa irunu utalibut baadaye bwana. Sasa watana nguni bwana. Kaambia hiyo tutaongea baadaye.
Will you at least tell
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tangu lini nimekudanganya? Sisi tunafanyanga plan kila kitu bwana.
Will you at least do that for me?
Tafadhali uniwachilie, release me. Akaambia baadaye. Tutakuachilia baadaye bwana. Baadaye tutakuachilia. Unasikianga rafiki, ukipata rafiki askari, ikifika wakati wake nakeuka. Wa, ai, kumbe nake Scott naye ndio huyo. Anafuata unyama. Maskini Scott. Anafuatwa. Design nyingine ya unyama. Welelelele. Kwanza 999. Venye mnaendanga basi 180 km barawa. Anaendanga 1800 km barawa. Inaitwa 999. Wololo yaye. Scott. Kenyaga mafuta weka gia namba 80. Lakini gari 99 kinasonga kusonga. Welelelele. Kinasonga kusonga. Wa! Junga sana bana. Junga. Lelelele. Hata kama gari ni Volvo, hii inaitwa 999. Akapigwa simu, okay, mmekamata mtu.
Still working on it.
Ai, tunafuata tuko nyuma yake, ikakuona gari lake kinaenda mbio. Mpaka mwanze kuuliza, what happened sheriff? Lakini sheriff akasema saa zingine kuna mambo mengine ambayo huwezi epukana nazo. Unasikia? Sheriff mwenyewe, lakini kidogo hivi kikosi chake Fernando El Chave Kasia warkungiria ndiawa kikosi chake El Chave Kasia. Na unaona sheriff ni kama mtu mwanza kuna uoga uoga. Aliambia mwanza namna gani?
Play, Angela. Whether we like it or not.
Sijui kama tuta make it. Sasa ngoja Victor aone gari za Erjeva. Alisema nini? Shit, kwa nini? Sasa ujue Fernando Garcia anajua vizuri tena zaidi bantu walifanya plan mpaka na kina nani? Mpaka na kina Sharifa wamuuze ama rudikano tena zaidi mtoto wake wa kambo. Na tena wanatarajia huenda basi alituma mgeni akuje kumchukua tena zaidi mtoto nani? Yule mtoto tena bado alichukua pesa alafu tena akatuma mgeni achukue mtoto, na yeye hakutuma ukweli wa maneno. Chunga na wewe Scott, wameanza kushambulia sasa. Piga gurudumu ya gari. Lelelele. Rus control. Gari lake Scott. Chunga. Chunga ndani. Weka gari kando. Kidogo. Awa. Na venye alikuwa ndani. Scott, na venye alikuwa ndani, na venye watu wanaambiwa msimuue. Ai, hapana, kwani umeua mtu? Ulikuwa unasikia mkubwa anasema tulete hai. Kwenda kucheki. Hapana, hakuna kitu. Hai? Kwani hakuna kidogo hivi? Ndio ule. Lelelele. Anaelekea Megenyo. Jiso. Haya, hapana. Kwani mtu anaelekea Megenyo? Mbio mbio. Lelelele. Wanapolisi sha. Wakuji kumfuata. Sasa mwenye akona shida ni Victor Raymond. Victor Raymond basi ndio akona tabu mingi zaidi. Wololo yaye. Sasa kikosi cha Arkatera Wartokrisha sasa basi ndio wa. Wa! Kasia Erjave.
So, have a house guest?
Akauliza huyu, ulikuwa na house case?
The hills back there, my deputies are in pursuit as we speak.
Baka polisi anamuogopa. Kwa nini? Huyu mjamaa mtu basi analipanga wana polisi. Ina maana mtu anapeanga kitu kidogo kidogo. Sasa alikuja kumuuliza tena zile mtu huyu namna gani? Sina haja na mtoto. Niko na haja na necklace yenye mtoto alikuwa nayo. Ama si mtoto mwenye nephew. Nephew wake alikuwa nacho. Sikiza lugha. Amekuja hapa na si mtoto tena. Biashara mtoto iko kando. Mnyamari yomba msamaha.
Guys. See, I didn't have nothing to do
I am sorry for kila kitu ambacho ilifanyika.
This
Mimi sikuita hata huyo mgeni.
This all just been some big misunderstanding.
Kuna mambo ambayo huelewi.
Apology accepted.
Akaambia apology accepted. Lakini
If you could tell me about the drive.
if you can tell me about the drive, ilikuwa kwa necklace ya my nephew. Unajua ni gani hiyo? Amwenda ngala aliye ngololon itibi non. Ni gani sangapi? Wa! Alipigwa risasi mbele ya mtoto wake wa kambo kumalizwa. Aongeangi mara mbili. Erchave aongeangi mara mbili. Anataka to drive. Wanapolisi naye basi ndio masharifu.
Haya bande kwani anataka bai huyu mtu anataka kibichoge. Huyu mtu anataka kibichoge. Haya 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 sasa abande alago ngoma sone. Hawacha nipite bande hii. Wacha nituangalie kama mtu wako. Haya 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 haya. Wamekimbia, wamechoka vibaya zaidi. Sasa wakachikosea, wakachigawa pole pole, moja moja. Na mjamaa ana ugomvi na wao. Ana ugomvi na wao. Lakini kama mnataka kuona moto kubwa, mfuate Scott Adkins. Ana ugomvi na mto. Sasa Sharif anaonanga tu mtu akikufa na yeyote ananyamazia. Baka tena zaidi mwanto ndio mtoto mwanto alichukuliwa. Akaambia mwanto mtoto mwanto basi tafadhali tena zaidi mwanto basi nilikuwa nakuchukulia mwanto mtoto wangu mwanto nephew wangu. Unajua nephew wangu alikuwa boyfriend yako? Eh? Akakuja kumuuliza mtoto namna gani? Nataka nijue tena zaidi mwanto basi chip ama ukipenda tena zaidi mwanto drive ambayo alikuwa nayo kwa shingo. Sikiza.
Don't make me.
Don't make me to kill you.
And let's talk. I'm sorry my nephew has taken you, okay?
Akaambia akamweleza mwanzo namna gani? Najua my nephew alikuwa boyfriend yako.
But no.
Akaambia mimi sitakugusa. Tafadhali uniambie. Kuna wakati nilipea my nephew ka necklace. Na hii necklace ilikuwa na drive. Unaweza niambia iko wapi?
Cut him. Keep this chain around his neck.
Around his neck. Nilimwekea kwa sasa Martha alikumbuka wakati mjomba wake alikuja kumfungua, alikuwa na nini? Alikuwa na hiyo necklace. Unajua necklace mahali iko? Ha? Ndio. Ni kama najua. Bas, mnyono. Iko wapi? Mnyono, iko wapi? Uniambie, unajua mahali iko? Do you know where is it? Kai, tafadhali mwelezee, tafadhali mwelezee, tafadhali mwelezee. Manta akasema
No.
I don't know. Makosa manene. You don't know. Okay. Mtu ambicho bachago. Hii watu wote wawili wapelekwe kwa chago. Ako watu wane matkomanda John one, hii watu wawili. Nikuje ni chinje chinje pole pole. Achukuliwe naende kufungwa mahali fulani. Wa, ae. Kisha huku na kumwantu rudikano mwantu basarudikando. Kikosi chake mwantu basarudikano basar alichafe. Wengine walituma wawili. Wafuate basar wana polisi. Wakabata tu magari peke yake. Gari yake wana polisi na gari basambo basiriko basi na pituo basi na Scott Adkins. We, wamekuja baka na AK47 na mwingine na AK57. Zote wamekuja nazo star kama yo. Walalo yaye. Masharifu nao ndio hawa. Masharifa. Hai kazi ni kubwa. Hata yeye kama mimi ningekuwa mkulima. Haya ya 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 ya. Unasikia mtu hata anashinda na sababu. Ameenda kwenye territory za magaidi changi hatari, akatandika watu wengi. Mungu tafadhali saidia mimi. Sharif. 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 Hii bunduki yako tora chunga. Sharif. Wekwa kando. Wa! Kisha we don't ever try it. Okay. Bole. Nyuma yake. Sharif. Weka chini bunduki.
Ever shot anybody before?
Akaambia utaweza nipiga risasi.
Stop it.
Weka trap it, trap the gun.
The gun.
Faster, weka chini bunduki. Ilibidi kumweka weka chini bunduki. Ana ugomvi na wao. Ana ugomvi na wao. Lakini kidogo hivi kikosi chake El Chafe anapiga risasi mpaka wanapolisi juu kuna siri kubwa ambayo hataki kujua. Scott sasa ikabidi waokoe wanapolisi. Scott ikabidi waokoe wale wanapolisi. Kuna watu vimonda wamefika hapa na wataka kujua, wanataka kuangamiza anybody. Sasa na El Chafe anapiga simu watu wake,
No tenemos. Sabes qué hacer. Averiguar si lo tiene.
mweka na mmkamata, muharakishe, fanya chap chap.
Kill him.
Akijaribu kuleta kinyororo kilim, akijaribu kuleta shida, atapiga risasi muue. Aja. Scott akaona watu ni wabaya. Akaambia polisi na magani, we ukikaa hapa kukufa, mimi naona utakufa. Ukikaa hapa kukufa utakufa.
Hey, gringo!
Gringo!
We just want to drive.
We just want to drive. Sasa akashindwa, drive ni nini? Akakumbuka, oh, ama huenda hii kitu ilikuwa kucheki kweli kabisa iko na drive. Abanda akauliza, we unajua hiyo kitu anauliza? Mwange nogo, mwange nyingine tebe. Sijui chenye anauliza. Scott alikataa kumwelezea polisi. Lakini Scott akajua hii drive ako nacho iko na maneno. Akaambia polisi namna gani? We Shughulikie mambo ni kubaya hapa. Kuna kitu moja behind life and dead. Kwa hivyo chukua shughuli. Scott akachumuka. Sharif akasubaa subaa. Maskini Sharif alisubaa subaa na aliambiwa tafutia shughuli. Kuamuka. Maskini wa Mungu. Wa pigo zote kumalizwa. Na venye alikuwa ameenda tu kasi ni bwana tu basi alete watoto wake hapa basi chakula. Ameno kando. Scott akachoi watu mtu wako serious minus jokes. Ah, watu wako serious minus jokes. Wa huyo konga kotfataka kwa sana kotbaba. Mwingine ndio huyo, mwingine ndio huyo. Risasi onge. Una akagundua risasi imeisha. Risasi imeisha. Bash. Akuje kumfuata basi rudikana watu Scott. Cheki maneno. Unafuata nani? Abaya. Unasikianga mtu anaitwanga Radi. Unasikia mtu anaitwanga Radi. Kumbe mjamaa ni waya. Chunga Scott. Chunga. Awe. Huyu mjamaa na yeye sio mchezo. Bash. Okay. Twende. Twende kazi. Haya. Ingeno. Haramo ngeno. Nyoni ba. Unatandika mtu namna gani? Bash, kaende. Kama ni vita, niko na kiu ya vita. Akatoa kisu.
Bitch, let's go.
Twende. Kama ni vita, natamani mtu wa kudila yeye. We, akaweka injury. Na bado akatoa mshipi. Bia wao ni machangile ni ma high training. Majangilish. Lakini Scott 99. Kado, chunga, patwa sweep. Kado, amuka. Gole hii. Unataka vita, eh? Bori ni macho. Unataka vita, eh? Nauliza. Goli. Nataka vita. Eh? Goli kutubori yeti we. Wase, nilizaliwa wakati watu walikuwa wanapigana. Unajaribu lakini bado. Unajaribu lakini bado. Hali hii ya ino. Umenyongwa. Nyongi. Kamata. Hata kusikia. Nyongi kabisa. Akanyonga chaki kweli. Wewe wacha kunyonga bana. Wacha kunyonga. Nyonga kabisa. Nyongi nyongi. Wewe bwana wacha kunyonga nani? Wacha kunyonga. Nyongwa. Wa. Alinyonga mpaka hadi akakosa kupumua. Wa. Na ulikuwa umejaribu. Ulijaribu kabisa.
Cruz.
Halo, Rafael Jacob. Jeki microphone mali imewekwa. Halo, Rafael Jacob. Shh. Mjamani huyo amza. Mbio mbio sasa. Halo, Rafael Jacob. Shh. Sharif, kwa habari chakana cha chuku makosto. Nimejaribu kupigia wanapolisi wangu bwana Eski.
Aguilar.
Ina maana gani? We.
Culos.
Okay. Tebi taki mkulo. Mwende mukute. Okay, mnene wacha tuende tukute. Kwani watu mlipigwa simu wasikii, kwani ameweka wapi masikio? Kai wakatumwa David na Chepkuro. Wote mara moja wachomoke fasta fasta. Wachomoke mbio mbio basi waende kucheki watu kuna nini. Waende waone kuna kitu gani. Wamestuka tena zaidi. Mpaka sasa Erjave ilibidi kuja kumuuliza Sharif. Kwani uliniambia ni kama unajua hii mseya. Huyu mjamaa ni kama unamuelewa. Kwani ni nani? Sikiza kimuuliza.
This man called. You said you knew him.
This man called Mary Green.
He saved my life.
Akadai huyu mjamaa he saved my life once. Aliniokoanga siku moja tu wakati mambo kulikuwa kubaya. Na alikuwa polisi, lakini makosa kuwa alikuwa polisi akafanya makosa. Alifanya makosa gani? Akadai huyu mjamaa mtu basi alikuwa soja.
He was a soldier.
He was a soldier.
He decorated.
Lakini siku moja alipiga Siberian wake. Siberian wake akabariki Rongisa, akisemekana Rongisa huyu mjamaa atapona kwa gaitenwe. Huyu mjamaa akabariki tenwe kikaonekana mtu at least. Sasa mjamaa tangu siku kupiga Siberian akapotea. Sasa Mante kamuuliza, mjamaa alifanya kazi vizuri.
Something you clearly know nothing about.
Kuna kitu mtu mlifanyia basi makosa ambayo hata yeye mwenyewe haelewi.
They just turn their back on him.
Alikuwa anang'ang'ania mwanzo taifa. Alikuwa na mtu basi ambaye amejitolea mwanzo kuchunga taifa. Una akaambiwa wacha mambo ya wanawake. Huyu mjamaa ni waya sasa hivi mwanzo anaachiliwa. Kama watu kama na Al-Shabaab wameona moto wa Al-Shabaab wanakuja kwa ajili mtu apiganie. Kama ukitaka kila assassin kunito negizire. Yagoroi ni mugingolole. Huyu mjamaa mo ogotana agasoka oroge. Hole anene imuono. Unanistua. Unanistua. Akaambia wacha hivyo unasema.
My brother atarudi hapa.
He's gonna kill all of you.
Agome itosia. Mtakufa. Hai kasis, oriko mwaona ne. Mimi nilikuambia mapema. Sasa El Chafe baka aristuki na ni ukweli ndio huyo. Anakuja na mguu. Punde si punde. Kuna kaka kingine ai chunga. Kari ya magaidi ndio hiyo. Wakamwona Scott. Wakamwona Scott. Karibu mkanyage. Wa, lakini anamkanyaga nani? Koge la mate chewe. Karibu ni mkanyage. Kabi. Pindu gari. Kucha na nish. Scott. We. Akuta okay, sasa weka mbio shahidi. Kisha mwingine ashambulie. Dunga. Lakini anashambulia nani? Huyu ni sharpshooter. Unasikia alikuwa soja. Piga risasi. 5, 6, 7 ya kichwa. Kisha la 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 la. Kanyaga. Kisha fanya soma. Wa, na bado. Welelelele. Unakona bana. Baka ni mkanyage. Ngang. Risasi imeisha. Ai, bunduki ilikataa. Weka kok. Risasi imekataa kutoka. Risasi imekataa. Risasi Dunga ukanyagwa. Risasi imekataa. Risasi imekataa. Lelelele. Na mjamaa anataka kumkanyaga. Ai, maskini Scott Adkins shasha. Welelelelelelele. Wa, kufuata la ndingani. Kufuatwa na gari shasha. Ah, anataka kumkanyaga. Lakini hizi kutoroka. Hii nilikuwa ni plan nyingine. Inaitwa calculated move. Risasi weka. Pato risasi ya mkono kidole ikaenda. Kisha kanyaga. Kanyaga serious nota. Risasi bunduki kwa kichwa.
The girls.
Uniambie Manti yako wapi? Wako hai? Ndio wako hai, wako hai, wako hai. Wapi? Territory za magaidi. Okay. Hii chip ni ya nini?
Everything means bank accounts.
Akaambia bank account siri zote za mzee El Chafe. Territory mahali na ambapo kuna madawa za kulevya.
Exists.
Hizo zimewekwa siri zake zote El Chafe.
Where Garcia can find them.
Ukitaka kumaliza El Chafe, hiyo ndio basi unaweza maliza nayo. Nyo wanga tu hawa. Kuna msamaha. Siku ya msamaha imeisha. Halo. Halo. Huyu na alisikia risasi kwa microphone. Alisikia risasi kwa micro. Na mjamaa hataki kupita. Kwanza kabata ingine kuna risasi basi na nyuna nini. Na hataki gari, hataki gari, ba hataki gari, hataki kupita kwa gari. Yeye, alo we. Mjamaa naye unasemanga rudisha, unakosea. Anataka kwenda kurudisha mtoto bibi sister yake na mtoto wake. We, hataki gari. Uneo, lele ne roiga. Kule nani ni chito mangolole. Kale risasi dus dus dus. Le tus tus tus. Ara go wane. Mimi ni kuona ninaenda, sitaki kazi. Uende wapi? Pesa yangu imeisha, umekula. Pesa ambayo umeikula imeisha.
To consider the possibility.
Jamaa akaambia hiyo mambo yote ya biashara imeisha. Mambo ambayo tulikuwa tunafikiria wachana saa hizi hivi nimewacha kazi na mimi ninaenda. Lakini aliambiwa namna gani Sharif? Sikiza. Sikiza venye aliambiwa. Chenye ilibidi Sharif apunguze break.
You earned your salary today, yes.
Sikiza.
Forever.
Forever ninaenda.
How's your kid?
How about your kids? How about your kids? Unajua mimi najua watoto wako, mali yako na bibi yako. Na unajua mimi ni kusema nini? Ni mjamaa anapenda mtoto wake na bibi yake. Akaambia na hakuna siku mtu basi unafikiri nakupa pesa alafu walk away in front of me. Usiwahi fikiria kitu kama hiyo. Sasa Sharif naye akaenda basi akiwa na mawazo mara mbili. Akijaribu kutoka bibi yake na mtoto, huyu mjamaa anajua mpaka mahali alipo. Na huyu jangili akisema nataka bibi yako, utamletea life river. Akisema mtoto wako, utamletea life and cash cash. Sasa Sharif naye basi akashindwa atafanya nini? Once alifanya mistake kudili na ujangili. Sasa kutoka ni noma, kutoka ni noma. Lakini sasa walifanya one for a big mistake, kumkamata sister yake Monta. Ajaenda kwao, ndio huyu amekuja territory zake nani? El Chafe. Imagine territory zake El Chafe. Akaona kwanza Sharif ndio anatoka, akacho nyinyi wote wawili mko na brane. Lakini anataka mtoto sister yake na mtoto wake. Sister yake nani? Anataka kwa territory zake El Chafe. Arakuingilia ndio huyu Kemonda. Unasikia Kemonda? Akuta Francis naye ndio huyu. Nekit kobek arawet wa Christmas, karibu mwezi ishe niende Christmas. Ri! Christmas saa ngapi? Eh? Kazi ni tano yao. Eh? Ai mlele. Ai. Hii ndio kazi mnafanya. Funje shingo. Wah! Alifunja shingo kumtamaliza. Akachukua bunduki, anataka hiyo kwa wingi. Mabunduki kwa wingi. AK47 ndio hiyo kibarua. Kibarua ni kubwa leo. Kisha kwa toa sura. Toa sura. Hawana wao.
Chungeni. Chungeni nani? Kidogo. Akaona mtu. We, Waltafe. Ha? Ne. Kama Francis. Francis ni ruwe? Francis ni ruwe? Ah! Get up! Get up, get up, get up, get up. Amukeni nani? Nilikuwa nasikia tu na masikio. Sasa nimejionea. Amuka, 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 amuka. Wakachukua manta haraka haraka. Wakatoa nje. Akaita El Gringo. El Gringo.
I know you're out there.
I know you are out there. Najua uko hapo. We, abarozi nyekwonyi nitamuua huyu. Hawa mnyano. We, don't come out. Usitoke. Lakini chenye kilifanya Scott atokelezee, aliambiwa namna gani?
This is your last chance.
This one is your last chance. Kwa nini?
Don't come out.
You don't come out.
I will kill your niece.
I kill your niece.
Like you killed my nephew.
Like you kill my nephew. No! Ai, Scott akasikia, sitaki kupiga nduru. Akatokelezea haraka haraka. Okay. Ujue Scott alimuanga nephew. Nephew ya ujangili. Na ukweli angemuua huyu nani? Mtoto wake, mtoto wa sister yake. Alitokelezea ndio huyo. Akaweka mkono juu. Amsurrender nao. Na kikosi cha kimkakati wake Richafu ni wengi. Kila mtu mtu bunduki mkononi. Kwanza kidole kwa drika. Kidole kwa drika. Wa! Amecho huu mjamaa sio mchezo. Lakini leo wakati mwanzo mjamaa ako chini ya miguu yetu.
Maybe.
Uko na my drive? Maybe. Bengine niko nayo.
Mantengan su posición.
Okay, watu wa kamera mna gani? Kila mtu muangalie huyu mjamaa. Unasikianga huyu mjamaa ni shetani.
Where is it?
Where is it? Iko wapi?
They go first.
Okay, let us first. Waachilie waende. Si waachili. Nataka nijue kwanza kama uko nayo.
You're not in a position to negotiate.
Hauna wakati mwingine.
I have it.
I have it.
You better be
Lakini waachilie kwanza basi sister yangu na mtoto.
Ortiz.
Otis. Huyu mjamaa akupe hiyo kitu. Akaita Otis. Bas, Otis akakuwa mjamaa kama akona nini? Kucha baka hapa. Kucha baka pande hii. Wa, akucha baka pande hii shisha. Maskini. Kwenda kutoa. Cheki Otis venye anakaa. Akatoa bunduki kwanza. Hii ni hatari ya usalama. We, pea Otis mara moja. Na mzee akaenda mbali, cheki mali yako. Mzee ako mbali. Mimi nitaanzia. We. Mimi peke yangu ndio natoa. Huyu akachukua kutamba toe. Kitamba. Piga risasi mwenye alikuwa karibu na mtoto sister yake. Lipua kasa mwenye kwa mtaa. Alafu cheki venye anaingia ndani, anaingia akipiga risasi reverse. Cheki. Cheki. Naangalia nani? Na akaingia kwa territory zake Alichafe. Si kutoroka kwa nyumba ya Alichafe. Sasa wenyeji wako nje. Wenyeji wako nje. Ako ndani ya nyumba. Aya, wewe mkubwa. Inama bwana. Utatulipia pesa ya mwezi. Akafunga mlango. Chunga risasi. Funga kabisa. Nyumba yake Alichafe. Wenyeji wako nje. Wa! Chunga risasi.
Thanks for coming back.
Don't thank me yet.
Hakuna njia ya kutoka. Chungeni. Manzi na yeye akachukua bunduki. Wa! Kwanza ni kama ile ya ndovu. Akaweka nini? Akaweka magazine.
I woulda.
We inama. Na mchunge. Chungeni. AK-47. Ai, we mkubwa. Huyu jamaa analenga shabaha kama Kemonda. Analenga shabaha kama Kemonda. Wa! Ndizi zinaiva. Inapigwa sasa ndizi zinaiva. Aya, Scott. Wa! Mashambulizi makali. Mashambulizi. Ah, basi makali tena zaidi. Manzi amini. Kumbe sister yake anajua pia naye kutumia bunduki. We Ramos, obago, omwageni oya ine. Muingie ndani bwana. Mkubwa. Ngo baba akili banji babu kuroto hicho. Anapiga hapa sasa mtu anaona kama atakufa. Akatumwa. Na huyu naye alipigwa risasi akakataa kukufa. Alipigwa risasi alikataa kukufa. Wa! Chunga Scott. Ai, chunga. Na kina Ramos ndiawa.
Na kina Ramoso. Akaingia ndani. Wa, chunga. Wewe. Rrrr. Kulenga shabaha. Kulenga shabaha. Mnaingia nyumba ya nani? Unao. Mnaingia nyumba ya nani? Akafunga tena. We, hata kama nyumba ni yenu, akafunga. Kisha akakuja kuambia sasa yake, we, pandeni juu, pandeni juu, wamekuja. Wanaingia kuna kuingia ndani, wanaingia ndani. Pandeni juu mara moja. Wapande juu fasta fasta. Wapande juu fasta fasta. Manzi, arudikana basi na arudikana basi na sister yake. Skota walipanda juu. Hakuna mahali pa kutoka, kwa hivyo ni kupanda ghorofa juu. Skota akapitiana naso. Walelelele. Akapitiana naso saa. Manzi akapata simu. Wacha nimpigie polisi simu. Akaambia polisi gani?
No.
Polisi wako pamoja naye waseya.
Can't.
Manzi akasema wacha tu nipigie. Wacha tu nipigie, pengine atatusaidia.
Not today.
Not today. Not today. Lazima tusaidie. Anataka kupiga simu polisi. Alipata simu. Huku nako wengine wenye alitumwa walete ripoti. Ha? Erchafe naye anastuka. Erchafe amini. Erchafe. Erchafe Kasia. Fernando Erchafe Kasia. Amini. Magazine ikaisha kai makosa. Scott magazine zimeisha. Akabaki ne right 45. Scott. Wa. Aha. Oh, wakapita reverse. Akasikia ai kuna wenye wanakuja. Akasukufunga wakaingia ndani.
Estamos en la casa.
Tumeingia ndani.
¡Alto el fuego!
Okay.
Nuestros hombres están en la...
We muingie mshambulie, mshambulie. Huyo mtu muingie mshambulie, mshambulie. Cheki bunduki manja ako nayo. We! Inatoka baka Sondulwa. Ni mrefu tena zaidi. Magazine. Weka ingine. Anaelewa? Kanaelewa mambo. Iya marasasi goka. Una kupiga simu ikaingia.
I need
Okay, tafadhali mtusaidie hapa kuna mambo nikubali kama unasemaga Vietnam unakosea, tafadhali mtusaidie.
No,
Akaambia ngoja kidogo. Okay, wait, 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 wait. Akaambia ngoja kiasi, shikilia kidogo. Mwenye alikuwa kwa ofisi sio mwenye alikuwa anataka. Aha, we, alafu ngamaza mambo tu. Wacha nipite bandei. Bash maridadi. Aha, bunduki mkononi. AK47 AK47. Weka pigwa risasi. Pigwa ya. We, li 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 li. Wewe, mtu wa kofia, manywele. Bas, marisasi ikaisha. Ni gani? Lina na kurutu chu. Huh? Una anatetemeka. Mante na ngoja simu. Ameambia ngoja kiasi. Mtoto wake arudi tena kwa sasa.
Sorry I couldn't make it out to your game.
Alikuwa anangojea.
It's okay.
Kumbe sasa mwenye alipigiwa simu ni huyu Sheriff Jeva.
Don't hard.
Sheriff Jeva akapigiwa simu, akaambiwa tamsaidie mwantu waturudi kando. Basi kuna watu wanataka usaidizi.
How'd you do?
I did really My team was losing at first, but when I
Come in, Calloway.
Na usahau
To call you back, Weston, okay?
akadai I call you back. Kwanza alikuwa anaongea na mtoto wake kwanza.
Love you.
I love you daddy, I love you. Alikuwa anaongea na mtoto wake kwanza. Lakini kidogo akapigiwa simu kutoka kwa ofisi.
Hey, Sheriff. Sorry, I tried calling Wyatt.
Akaambia nimepata simu. Mtoto basi rudi kile mtoto ya Angela.
Probably out of
Well, I got a call from the McCready place out on Saint.
Anataka usaidizi. No, huyo mjamaa basi, huyo polisi ashakuja kuachana mwanzo basi. Hata kazi yake mwanzo alichafai. Alafu isitoshe aliambia mwanzo basi ukiwacha kazi kumbuka watoto wako. Na unasikia basi wao wanahitaji usaidizi. Hawa wanahitaji usaidizi.
Yeah, well, you know how they get out there. Walt's
Sasa akashindwa venye ataondoka mwanzo basi kuelekea huko. Mwanzo kwenda kurudi anaona arudi, atarudi.
Hold on, Sheriff. Just
Na ukicheki Sheriff mwanzo basi kurudi kana mwanzo nikawa sasa karibu atokwe na machozi.
Eat no more. She said she wants to talk to the Stadies, but the Reynolds is your domain.
Alifikiria na akafikiria mara mbili.
What do you want me to tell her?
Baka akaona, okay.
Sheriff?
Hello?
Yeah, tell him I'll be right out there.
Okay, waambie nitarudi.
Stay calm.
Okay, atarudi atakuja kuwasaidia. Mami is coming. Anarudi mami. Pigwa risasi simu. Kai. Risasi karash. Ama simu ikapigwa risasi ikaisha. Naye Sheriff ameamua kwenda kuwasaidia. Sheriff alikata kauli moja, akaona hata heri mwanzo akufe, akiwa amefanya kitu kizuri kwa maisha yake. We, upande wa ndani watu nao wameona moto. Bagula nyene huya kazi to. Kibarua ni kibarua, lakini mambo ni kubaya. Hii kazi ya kuungana na Al-Shabaab kurudi nyuma ni noma. Kurudi nyuma ni noma.
Kurudi nyuma ni noma, hata kama mtu unaona amekufa itabidi ung'ang'ane. Wewe kuja hapa. Kali asumeki magitilo. Kata teboli. Sumeki magitile. Wakali piga risasi juu. Na juu kuna manzi. Pigwa risasi. K K K K K K. Mami ya mkono. Mama alipigwa risasi ya mkono. Ya mkono. Ka scratch. Man, na mchungi risasi. Kolish. Kakiyo kun. Ichengo. Pata pa. Ya. Umejaribu hapo sasa. Hapo akachukua kisu. Haya. Roto inone. Yo ni kisu. Ha? Wale hii. Hii ni kisu. Hii ni. Aja ya. No. Unataka kujaribu huo? Olish. Ima jaribu nani? Unataka kujaribu? Ha? Magime bucha. Meme rabini. Okay, uko na hii leta hiyo niende nayo. Sasa Erchafe apate ripoti. Magibare huyo. Huyu mtu kufa hakufi. Erchafe apate ripoti. Anashindwa kwani mtu kukufa hakufi. Huku nako mwantu basi mama amini. Mtoto wake basi ndio mwantu anashindwa mwantu kwa na basi alikuwa na nini? Ololo yaye.
Vamos.
Ramos.
Pablo.
Pablo. Ramos Caras. Pablo Caras. Pablo. Brescresre. Gorotoski. He. Hamato guruto chugano. Wey, oto ndio ya eneo. No beba. Wengine waingie ndani. Sasa itabidi watu waingie ndani. Anatuma baada ingine baada ingine. Akatuma sasa leo the best ya Riso. Alituma sasa leo wale wa deadly kabisa. Kwanza ine. Okay, wala kama si bagule yetu. Biteni bande hiyo. Sisi wengine tupite bande hii. Bash. Wasingire sasa. Wamsingire. Ha? Una akapata dirisha. Kwa dirisha unasukume mlango. Nasa naye Scott akasikia kuna watu wanakuingilia ndani. Kwani mchaisha? Kwani mchaisha? Mchaisha bado. He, chunga mwingine ndio huyu. Scott chunga. Akafungulia wengine mlango. Akafungulia mwingine mlango. Chunga. Yago wewe. Yago. Hehe. Wewe. Ni mbaya. Una akaamua kupanda juu. Maskini Scott anakuingilia basi kupanda juu. Risasi. Chunga risasi. Wa, ai, kidogo karibu apigwe risasi. Magaidi wakaingia ndani. Wa, na ni masharpshooter ndani. Chunga. Scott. Wewe. We, umekuwa kitanzi. Imekuwa kitanzi. Wako ndani ya nyumba na there is no getting out. Wanazidi kupanda juu na machangira wa mkoa wa nne. Wako na AK47 bado. Ai, tutatoboa kweli. Baka Scott aliambia basi sister yake itabidi muende juu hapo basi mambo si mazuri. Hapa mambo si mazuri. Sioni tukitoka hapa. Magaidi.
Ellos están entrapados arriba.
Okay, negit kenyoru. Okay, bas Erchafe akapata nafasi kidogo, akaambia karibu tupate.
You got ammo?
No.
We.
I'm all right.
Umeumia? I'm all right.
Sorry.
Ni scratch kidogo kidogo. Okay. Ama buntirisha ro. Nataka mpita badirisha na muende. Sawa?
Getting us all.
Mniwache tu hapo muende. Hakuna tukufa hapa sisi wote. Nataka mtoke na muende.
Yeah.
Tafadhali, tafadhali my sister. Tafadhali, tafadhali. Chungeni. Erchave. Unasikianga Erkatera. Machambos. Wasimu na nusu ndiawa. Wa Erchave kazia. Aha. Akatuma kamoja. Na ako na kainjari. Ukamoja kumkaribia risasi ya pafu akakataa kukufa. Pole pole. 5, 6, 7, 8, wa 10. Wekwa kando. Na kumbe yule sheriff naye ni wakati anakuingilia. Yule sheriff ni wakati mwanzo ni kutunda mtane. Yule kasheriff shasha ni wakati ametunda mtane. Ameamua kwenda kuwasaidia. Manake hata kama hivyo huyu Erkazia amemfanyia kazi voronga. Amekuranga kitu kidogo kidogo, lakini mambo ya kitu kidogo imeanza kuleta shida. Kitu kidogo imeanza kuja kuleta taabu na shida.
Go!
Gringo!
I just want to drive.
I just want to drive. Nataka drive. Hakuna. No. Huh? Mnasikia venye ananiita?
Hell is on this thing that he wants it so bad.
Records, bank accounts, I don't know, drug dealers.
Kwani drive ilikuwa na nini? Akaambia nimesikia ilikuwa ni ya bank account, sijui ni kitu gani. Okay, wewe muende. Over.
Manja akasema tuendi bila wewe. Tokeni, hakuna cha tukufe.
They called the state police. They're on their way right now.
Huyo mjamaa tu tuwezo akaambia muende.
Go.
Go, go now.
Out of here now.
Toka, tokeni haraka. Hakuna hacha tukufe sisi wote. Hakuna hacha tukufe sisi wote. Hamna hacha. Sharif naye ndio huyo. Sharif ungedhania anaenda Vietnam. Sharif ungedhania mwanzo ni kuelekea Vietnam. Amekubali mwanzo, ameamua this time round. Amevalia bulletproof vest. Ameamua kwenda kufanya kitu kizuri this time round. Wololo, lakini huu Kirjarva alikuwa akiridi kitambo. Wololo yaye. Manzi huku nako na kutamba tamba. Mamake na akaa kiazi. Huku na angalia angalia bana mwingine. Go! Msiniongoje. Lakini sister yake mwanzo alianza kulia mwanzo basi. Erchave si mtu wa kanisa. Si mtu wa kanisa hata kidogo. Na huenda kwa njia moja mwingine anaweza kuja kumwangamiza Scott Adkins. Lakini huku nako mwanzo Scott alimueleza mwanzo hakuna tukufizi wote. Eri ning'ang'ane peke yangu. Sasa Erchave akakawanya wasi. Hii ni nyumba yake na anaelewa. Maskini manzi wetu Eri. Maskini manzi Eri. Chunga risasi. Mama. Mam. Mami. Mama. Mami. Scott, jaribu. Jaribu. Scott jaribu za namna. Weko, ruka haraka haraka. Bro. Halilia tu ya mwisho. Na akamwambia bro yake wache Mungu akuchunge. We! Nimesikia mtu ni kama anatembea nje. Ni kama mtu ako nje. Walisikia mtu anakabanda mabati. Wakaona huenda mtu akupandwa nje. Kumbe Sharif naye wakati ni kutunda mtaa. Sharif kufika hapa tena mawazo ikakaa mara mbili. Cheki maneno. Askari ni askari nani? Mawazo ikakaa mara mbili bado. Wololo yaye. Huku upande wa ndani Erchave naye ndio huyo. Erchave na kikosi chake. Na sasa wenye wamebaki na Erchave ni masinari wake wa mikono. Ni masinari wake wa mikono. Ukicheki mtu mwanzo anatumia rudi kiana mwanzo basi revolver ama bastora. Huyo mtu si mchezo. Scott chunga. Rrrr, akafunga mlango. Amesikia kuna watu wanakuja, akafunga mlango. Kwa hiyo ucheki hapa milango imefungwa. Akaongoja tu ndani. Hakuna mahali pa kutoka, aongoje wazi watokeleze ndi hawa. Hawa na wao pole pole. Hai, hawa bari nanga kwa. Kaburi ndiye akamekufa. Rrrr. Chungulia chungulia. Hao naongoje wengine wakufe. Scott akaangalia hapa, akaona wacha niongoje wazee hapa. Sasa cheki kutime. Hii sasa inaitwa timing. Kwa mlango ambao imefungwa ni kuhisi tu na kusense. Sasa watu venye alikuwa anatangulia pole pole, mjamaa akapiga tu risasi kwa mlango akapata changiri moja. Jeki.
Trate de bloquear.
We, mimi naona kuna wengine wametoroka hapa nje, wacha mimi nifuate. Wacha mimi nifuate maana nimeona basi mtu amepita huko brio. Una akabaki angalia wengine. Au akitembea pole pole. Scott alitime. Cheki. Akaona basi wameenda, akaona Mungu tawachunge. Lakini hapa risasi. Risasi. Hawa nao ni mbio kumedia mbio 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 mbio. Lakini kidogo hivi. Chunga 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 chunga. Chunga. Alipiga tu risasi hapa, cheki. Wakati alikaribia kwenda kufunga mlango, Manzi naye basi ndio bwana mwingine. Huku nako Manzi alienda akachukua kifunguu, alikuwa kanaelewa, alikuwa ashafungua hapa ndani, akafungua hapa haraka haraka, hapa kuna bikibiki, basi fasta fasta, harakisha watoroke shisha mbio mbio. Mungu atusaidie, ngurumisha hawa na wao. Pigwa risasi. Au, ai, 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 ai. Kwani mtu ako na macho wapi bana? Ingine. Ingine. Risasi kaisha. Huh? Kama risasi imeisha. Kufungua na yeye na mlango. Kwani gire biguru nondo. Kwani mjamaa anaangalia wapi watu wapi? Kwani mnatafuta na wote. Piga mwenzake. Mwenye alikuwa ameweka backup. Na yeye chunga. Aja. Chunga. Chunga, chunga risasi. Kulenga shabaha. Wewe haya. Marisasi ikaisha tena bado. Marisasi onge. Unaka bado kwa kuna bonustora.
Akupaka na bastora bado. Lakini analetea nani? Skota. Kitanzi. Wazee. Mtajua mimi ni kusema nini? Risasi. Kando. Utaniua na hii bunduki. Utawacha. Utawacha hii bunduki. Bash. Nyona nyiro. Kucha bande. Right on time. Erchave. Ah! Makosa. Mangun ba, mangun ba. No mangu ba pole pole. Chagun ba ni. Haraka haraka, mos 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 mos. Aha, pole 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 na usinikaribie. Msinikaribie, pole pole. Pole pole. Mos mos. Mos mos. Lakini makosa ni kuwa Erchave anataka mtu mmoja mwanza kwa nini kinga. Unachangilia aliamuka. Kuamuka, oh, kwana ibire keo. Oe. Akabari ne lalo. Alikuwa amesahau ni vita. Ai ai ai, yakamuta ngoroi wewe. Akatoa kisu. Alitoa kisu. Alitoa kisu sasa. Ametandikwa mpaka akasahau alikuwa anapigana. Ri, mwingine ndio huyo. Ewe. Na ni wadedri. Alitunga Scott. Nge. We kwa kando. Amemtunga Scott. Scott ashadungwa ya kifua. Okay, ninataka mtu mmoja kwenu. Only one nataka. Right on time. Nani huyo? Sharif. Pata risasi. Cheki venye alipiga risasi. Na kwanza anatumia bunduki inaitwa kotora. Cheki tumbo, matumbo. Wolelelele, matumbo na churu ndio hizo. Karash. Wa! Sharif akafanya kitu cha maana. Lakini nilikuambia huyu Sharif alikumbuka mara mbili wakati alifika hapa. Kufika hapa tena akaanda tena nani? Awa. Kewar kosarwagis. Ama kunangia ngachenge chimugi. Munipele kitu hawa mtu alikuwa anatafuta. Scott na ameumia. Sasa Scott akaona na nyinyi wazee, nani amenidunga? Eh? Nataka mwenye amenidunga. Bila kusahau Nairobi Jetu Cross Ranger hapo pishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Nina akatupwa ngi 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 ya ngi tu wewe pane geli patwa moja lelele amuka golish borotwani gunan dungwa iko chamuneo. Next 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 next. Goli ngwana katorano nani alinidunga? Ngoli ngo Saidongi. Wah! Wah! Saidongi, check Saidongi aliingiza kisu kwa Saidongi nani ululu yaye, kisha akachomoka nje. Okay, mchifunga haraka haraka, mweke bingu mara moja. Right on them. Patwa risasi na Scott Adkins. Lakini Scott alimpiga risasi mwanzo basi ya bure ya akona basi na Festa. Bulletproof vest. Bulletproof vest mwanzo ni polisi, ni sheriff. Na Scott angetaka kumua, lakini huyu sheriff angemua Scott. Mwanzo Scott anamjua huyu jamaa, anamuelewa vizuri zaidi. Ashafanya kazi na yeye na anamjua mjamaa venye ako gritty. Huyu mjamaa anapenda kitu kidogo kidogo zaidi. Huyu Temple ni sheriff. Sasa kuamka, Scott alikanyaga bunduki. Kisha akamuuliza, yani nilikuwa nafikiri wewe ni mtu mzuri. Ha? Kwa makosa umefanya dhambi zote, itabidi mtu basi upigwe risasi. Sheriff. Lakini Scott alimhurumia, akaambia chaguo ni lako. Utaendelea na kazi ama unataka kuniua? Chagua moja. Kazi ama bunduki. Chaguo ni lako mseya. Ninaongojea chaguo lako. Mimi nimeamua kukusamehe, kukuhurumia. Chaguo ni lako Sharifa. Hapa kuna pingu, kasi, hapa kuna bunduki. Kuwa changili, chaguo ni lako. Sasa Sharifa alikumbuka, huyu mjamaa ni raia. Mimi ni abandi.